Ili upate baraka na uponyaji mkuu. Ibada itaanza saa 4 kamili kanisani Mlima wa Moto, Mikocheni B, kwa mbeba maono mchungaji kiongozi Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare.
Bwana Yesu apewe sifa. Uko tayari kwa baraka nyumbani mwa Bwana? Changamka, changamka, piga vigeregere. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Sasa ni kipindi kizuri kabisa cha kutafakari neno la Mungu ambayo ni chakula cha roho zetu. Leo ujumbe wako unasema ndugu yako yuko wapi? Mwambie aliye kushoto na kulia kwako, muulize ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Amen. Neno la Mungu tutalipata kutoka Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11, na vile vile Mwanzo sura ile ya 37 mstari ule wa 5 mpaka wa 9, 12 mpaka 13 na 18 mpaka ule wa 20. Tutakuwa tunarukaruka. Amen. Lengo uelewe neno kamili. Tusoma kwa jina la Yesu. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini akisema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda mema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapata uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Twende tena Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainamia mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Tuendelee tena tusome mstari ule wa 12 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo, Na baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawakuchunga kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Turuke tena tukasome ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, wakamuona toka mbali, ila kabla hawaja wakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemwinukia, kisha tutaona zitakavyokuwa hizo ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue Rubeni. Akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudia kwa baba yake. Bwana asifiwe sana. Na mwisho kabisa 26 mpaka ile 28. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanya biashara wa Midian. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Hili ndiyo neno la Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia wivu, angalia chuki ya ndugu. Mungu, ninaweka somo hili mikononi mwako. Roho Mtakatifu, sema na watu wako. Roho Mtakatifu, sema na nchi yetu ya Tanzania. Mungu Mtakatifu, ili wivu ukakome, chuki ikakome, Mungu ukaonekane. Tunakukabidhi Roho Mtakatifu, tufundishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yako yuko wapi? Somo la leo linatufundisha na kutukumbusha tupendane. Somo la leo linatukumbusha tusioneane wivu. Somo la leo linatukumbusha wivu ni chimbuko la dhambi ya kuua, dhambi ya kutesa mwenzako, kwa sababu wivu ni dhambi mbaya. Jambo la kusikitisha ni kwamba hawa ni ndugu, lakini roho ya wivu iliwaingia. Dhambi ya wivu ilileta kaburi la kwanza duniani. Dhambi ya wivu ilifanya Mungu atoe laana ya kwanza kwa Kaini. Wivu ni dhambi ambayo haionekani. Watu wengi, kama ni mtu ambaye anamcha Mungu, unakuta anakuwa na wivu, anakuwa na chuki, lakini kwa sababu hauonekani, yeye anajiona yuko salama. Lakini hata kama huonekani, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Amchukiaye ndugu yake ameshamuua. Sio lazima uchukue upanga umuue, lakini kwa kumchukia tu ndugu yako unakuwa umeshaua. Usipakae dhambi isiyokuwa na maana, usivae dhambi isiyokuwa na faida. Mungu atuhurumie. Bwana asifiwe sana. Ninaposema nasema pia na taifa. Bwana asifiwe sana. Tumejulikana Watanzania kwa wivu. Tumejulikana Watanzania kwa kujisema sisi maskini. Tunajulikana Watanzania kwa ushirikina. Ni dhambi ambazo zinaitesa nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama kanisa lazima tuombe. Sisi kama wachungaji lazima tuwafundishe, lazima tuwaelekeze, lazima tuwaonye. Acha wivu, acha chuki, acha kuonea. Watu wanakaa kwenye majumba, akipika nyama anarogwa. Mtu anamroga mtu kwa sababu kapika samaki. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Watu wanakaa katika vijiji, watoto wao wana uwezo, lakini ukijenga nyumba ya bati unauawa.
Kwa sababu ya roho ya wivu. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Kama kanisa lazima tukemee dhambi ya wivu. Roho chafu inairudisha nyuma maendeleo. Roho chafu inairudisha nyuma watu wa Mungu. Dhambi ya wivu imeingia mpaka kanisani. Watu hawafurahi na wanaofurahi, hawalii na wanaolia. Wamekuwa wachafu. Hiyo roho tuikemee kwa jina la Yesu. Hapa ni ndugu, baba moja mama moja, kwa sababu mwenzake amepata kibali, kwa sababu mwenzake anapendwa, kwa sababu mwenzake amepata mpenyo, anamuonea wivu, anamuua. Anaulizwa, anasema kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Akifikiria hakumuona. Macho ya Mungu hutembea huku na huku yapate kuona yule ambaye anamnyanyasa mwenzake, anamuonea mwenzake. Wengine wauki hawaui kwa kumwaga damu, lakini wanaua kwa kuchafua jina. Unatembea kumbe umeshakufa. Wewe unajiona uko msafi, kumbe umepakwa mavi. Wako wanaupaka mavi wenzao bila kosa. Hiyo roho lazima tuikemee. Kanisani lazima tuikemee, na Tanzania nzima tuikemee. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Kinachotakiwa ni kwamba mwenzako anayo na wewe uwe nayo. Uwe na wivu mtakatifu. Mungu nijalie na mimi, lakini roho ya tukose wote ndiyo roho iliyoingia Tanzania. Lazima tuikemee, lazima tuikatae katika jina la Yesu. Watu wana wivu. Mtu akivaa vizuri ni kesi ya jinai. Mimi siwezi kufeki maisha. Watu wamezoea kufeki. Me, I cannot fake my life. I will live as Gertrude Rwakatare. Kama Mungu amenibariki utaona nimebarikiwa. Tusirudi nyuma kwenye ujamaa. Wakati ule mtu akiwa na gari yake anamwandika mtu mwingine, anaogopa. Akiwa na nyumba anajenga, anajificha nyuma ya mtu mwingine. Tujifiche kwa nini? Kwa nini ufeki? Kwa nini uishi maisha bandia ya kujifanyisha, ya kujifanya maskini wakati wewe ni tajiri? Jamani, watu tunaomba tuwe na mabilionea kanisani. Watu tunaomba Mungu tuinulie mengi 20, mengi, nunua ndege yako baba. Tunamuombea Mungu, Mungu akujalie, nunua ndege, inuka zaidi ya hapo. Wenzetu Waganda wana watu binafsi wana viwanja vya ndege. Mimi nimekuanzishia leo kama changamoto tu, uende nayo nyumbani ukatafakari, uangalie. Acha wivu mitaani, acha wivu kazini, acha wivu katika familia. Ngoje Bwana, tuko kwenye foleni, kila mtu atafikiwa. Mungu hachelewi wala hawai, Mungu atakutetea. Tuache kuishi maisha ya udanganyifu, kudanganya danganya na kona kona. Tumeokoka kikweli. Bwana sifiwe sana. Usinichekee wakati unanichukia. Hey. Wivu ni dhambi ambayo haionekani. Sisi kama kanisa lazima tuombe. Sisi kama wachungaji lazima tuwafundishe, lazima tuwaelekeze, lazima tuwaonye. Acha wivu, acha chuki, acha kuonea. Kinachotakiwa ni kwamba mwenzako anayo na wewe uwe nayo. Uwe na wivu mtakatifu. Mungu nijalie na mimi, lakini roho ya tukose wote ndiyo roho iliyoingia Tanzania. Lazima tuikemee, lazima tuikatae katika jina la Yesu. Mtu akivaa vizuri ni kesi ya jinai. Mimi siwezi kufeki maisha. Watu wamezoea kufeki. Me, I cannot fake my life. I will live as Gertrude Rwakatare. Kama Mungu amenibariki Utaona nimebarikiwa. Tusirudi nyuma kwenye ujamaa. Hey,